Nimeona watu wanapost mambo ya Oburu. Oburu alikuwa mgonjwa na akapelekwa nje na akarudishwa, saa hii ako. Na mimi kitu yenye iliniudhu ati Oburu anaenda kwa hospitali na watu wa ODM wenye wanajiita Linda Ground wako, alafu wanakubali Salah ndiye anaenda na Oburu nje. Salah na Wandayi niliwaona juzi. Mambo ya Salah sisi hatutaki. Mambo ya Salah kwenda na Oburu nje hiyo. O Salah alikuwa na Raila, Raila akakufa. Mambo ya Salah kwenda na Oburu nje, mimi hapo hapana. Hata kama Oburu ako kwa Linda Ground, lakini ni mtoto wetu wa Siaya. Sasa mimi nataka niongelelee, nataka niongee na hii familia ya Jaramogi Oginga Odinga. Mtafute mwenye ana mtu akuwa mgonjwa anaenda na yeye nje. Huyu Salah anafanyanga nini kwa hii familia? Ha? Na Salah sio mbunge, Salah sio MCA, Salah sio governor. Anafanyanga nini hapa? Anataka nini kwa hii familia? Mimi sitaki hiyo maneno. Na mimi niliwaambia hapo nyuma, Oburu ni mtoto wetu, Oburu ni kijana wetu, Oburu ni mzee wetu, lakini mwenye alimpea hii nafasi ya party leader ndio inafanya Oburu anagonjeka namna hii. Unajua constitution inasema ya kwamba ukiwa party leader wewe unatembea 20, 46 counties Kenya mzima na uko na meeting every time and there. Na Oburu hawezi, Oburu hawezi apande dais siku tatu mara tatu. Ati aende Mombasa apande dais, akuje Nairobi apande dais, aende Kakamega apande dais. Mnataka kuua Oburu kwa nini? Mnataka kuua Oburu kwa nini? Eh? Ndio maana president ameshaona hii maneno. Anaambia Mbadi na Joho ati wakae chini watafute mwenye atakuwa party leader. Bwana, party leader ni Orengo. Hakuna maneno mengine. Party leader ya ODM ni Orengo. Orengo ndiye ametoka na Raila mbali. Tukiangalia historia ya Orengo na Raila, Orengo amekuwa wakati wa Jaramogi Oginga Odinga. Orengo akakuwa akajoin Raila Amolo Odinga. Orengo ameona tear gas. Yeye ndiye anajua harufu ya tear gas Kenya hii. Kama tear gas ni mpya, Orengo anajua hiyo ni tear gas mpya. Kama ni ya zamani anajua. Unanielewa? Orengo ndio party leader. Na hapo sio tafadhali. Na kama mnataka kujua ni mapangale, mtaona hapa mbele. Orengo ndio party leader. Na Orengo ni party leader na ameheshimu Oburu kama ndugu yake. Sasa sisi kama watu wa Linda Wananchi, sisi tuko na party leader na tuko na secretary ya ODM na tuko na deputy party leader ambapo ni Osotsi. Unaona? Sasa mimi nataka niambie jamii ya ODM, hapo sio tafadhali, hapo sio tafadhali. Mtu kama hawezi, hawezi. Na wewe Mbadi, huwezi kuwa kwa serikali alafu tena unataka party leader. Huwezi, hiyo huwezi, hiyo huwezi, huwezi. Na party leader mpaka kuwe Mkenya, sio Mtanzania. Unaona? Party leader mpaka kuwe Mkenya. Afadhali basi tupe mashemeji. Waluhya na Wajaluo wako hapo, Wakisii pia wako. Unaona? Kwa sababu ODM ilikuwa ni ya Waluhya, Wakisii na Wajaluo na Wagiriama, na watu wa Mombasa walikuwa wafuasi. Unanielewa? Sasa saa hii Rais Ruto anataka ati kama sio Mbadi, Mbadi akuwe chairman alafu Joho akuwe party leader. Tangu lini? Tangu lini? Tangu lini? Tangu lini? Tangu lini? Hey, bwana, party leader ni mtu mmoja, James Bob Aggrey Orengo. Ni wakili, ni coach Mourinho. Yeye ndiye anapanga na saa hii anapanga na saa hii imeiva. Wacha niwaambie. Saa hii Orengo bwana amekuwa tu kama Raila. Orengo ako busy kweli kweli. Orengo saa hii watu wanakuja tu kwake. Watu wanatoka Lodwar, watu wanatoka Ukambani, watu wanatoka wapi paka Coast. Wanakuja wanataka kujoin hii timu yetu. Ndugu yangu, hii timu yetu saa hii inakaa kama meli. Na mimi nashukuru Mungu, kila kitu inafanyika na sababu yake. Kila kitu inafanyika na sababu yake. Na chama ya Raila Amolo Odinga hatutakubali ianguke. Hata Winnie Hata nani huyu nani anaitwa nani? Junior. Raila Junior. Hatutakubali chama ya baba yenyu ianguke, na munaona hivyo. Na ati mumenyamaza. Mumenyamaza. Hatutakubali. Sisi mujue ni watu wa ODM na sisi mujue ni Nyanza region. Hatutakubali. Hata kama nyinyi mumenyamaza, sisi tutapiga kelele na tutaenda kwa street mpaka tukomboe hii chama. Kwa sababu wakina Mbadi wamekuwa wasaliti. Mbadi wamekuwa wasaliti. Au ndio wamesaliti Raila? Unaona hiyo maneno? Na Wakenya, party leader ni Orengo. Party leader ni James Bob Aggrey Orengo. Wuod Nyamayanga Nyatien, Kidiki Budi, Ajim Koko, Ajim Kenga. Huyo ndio party leader wa ODM sahi. Hakuna ati acting, yeye alishachukua kazi anaendelea nayo. Na mkitaka kujua ukweli, Sunday tuko Machakos. Sunday tuko Machakos. Hiyo tu. Sunday tuko Machakos. Na wacha, niliambia Ruto hapa nyuma. Niliambia Ruto. Hii mambo ya Olkalau, sijui Olkalau hii. Nilikuambia. Ground ni mbaya na wewe. Saa hii jana ulikuwa unalipa watu ndio waende wafanye nomination ya UDA. Jana watu walikuwa wanachukua tu 3,000 3,000 kila mtu. Saa hii kuna nomination DCP wanafanya free na watu wamejaa namna hii. Ha? Hakuna, Wakenya wamechoka na huyu jamaa. Wakenya wamechoka na wewe. Ruto, mimi nakwambia saa hii, atulete mtoto wako mkubwa akuwe kwa IEBC. Bwana, unaenda nyumbani. Pakule, hata kama utaleta nani. Wakati mwingine nilikuwa naona unaambia Raila ati akiweka Oburu akuwe chairman, Raila ataenda Bondo. Raundi ni wewe. Hata ulete mtoto wako mnani akuwe kwa IEBC chairman, unaenda nyumbani. Hakuna vile utashinda. Hakuna vile utashinda. Na Wakenya wameshajua, wanangoja tu. Hata kuna wengine walikuwa wananiuliza, Yesu lawyer, hebu hao watu wa IEBC wapange hii election ikuwe kesho. Tu muone vile tunakimbiza Ruto. Hakuna mahali unaenda. Na mimi nataka niongee na president caretaker president wa Tanzania. Ukitaka kuingia kwa hii vita yetu, hii ya Kenya hii, utapata mwana si wako. Ukitaka kuingia hapa ati unasema ati wa Gen Z wanaharibu serikali. Gen Z, wewe ukiwaua sauri yako hapa itaumana. Asanteni sana Wakenya, Mungu awabariki.